Ni Kisongo katika kijiji hiki cha Ngorbobu. Tuko katika eneo la kitongoji hiki cha Orng'oswa. Hapa tumefika kwa ajili ya kuripoti moja kati ya tukio moja ambalo limetokea leo hii ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ambako mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Gabriel amefia ndani kwake hapa, ambaye anahisiwa kuwa na umri wa miaka 30 mpaka 40. Sasa mara baada ya hapo, jirani walianza kusikia harufu na vitu vingine kama hivyo, wakaanza kujiuliza kwamba jirani yao yuko wapi, ambaye ni bwana Gabriel ambaye kwa sasa ni marehemu. Baada ya hapo sasa wakapiga simu kwa majirani. Baada ya hapo hatua zingine zikafuata mpaka wakapiga simu kwa viongozi wa serikali, ikiwepo pia mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa eneo hili, naye pia akaweza kufika hapa, alikadhalika pia na balozi. Majirani pia wamefika wote kwa pamoja hapa kujumuika hasa kwa ajili ya kulishuhudia jambo hili. Inahisiwa kwamba pengine huenda akawa na msongo wa mawazo, wengine wakihisi labda pengine huenda akawa alikuwa na matatizo yake mwenyewe binafsi na vitu vingine kama hivyo. Kwa mujibu wa majirani wengine walivyozungumza, inawezekana kwamba labda alipata tatizo kwenye mguu wake sehemu ambako alikuwa anafanyia kazi. Hayo ni majibu tu kwa namna ambavyo majirani wanahisi. Daktari ambaye ameingia ndani na akamchunguza na akamwangalia, naye pia anahisi ya kwamba pengine huenda akawa ametumia sumu. Bado majibu kamili hayajajulikana kwamba chanzo cha kifo chake ni nini hasa, lakini bado tunaendelea kufuatilia na kuchunguza hasa kuweza kujua hili. Walienda mbali pia zaidi, jeshi la polisi likafika hapa ili kuhakikisha kwamba linaweza kusaidia na kuokoa na kuchukua mwili huu na kuweza kutoa katika mazingira haya na kupeleka sehemu sahihi panapostahili kupelekwa, kwa sababu sasa taratibu wa familia ili kuweza kufuata mwili na kuweza kusafirisha kwenda kusitiriwa, lakini imeshindikana. Na ndugu Gabriel yeye anatokea Mbulu katika mkoa wa Manyara. Kwa hiyo ndugu zake wao wamekataa mwili kuto kutolewa ndani kwa sababu ya mila na desturi zao, kwa namna ambavyo wao wanaona kwamba mila hairuhusu kutoa mwili na kupeleka na kwenda kustiri sehemu nyingine, kwa sababu serikali ya kijiji wao wenyewe walitaka kutoa na kwenda kustiri katika makaburi ya serikali, lakini ikashindikana kutokana na familia kukwamisha sasa juhudi hizi. Jeshi la polisi limefika hapa kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuchukua mwili huu, lakini wao wamekwisha kuondoka mara baada tu ya kusikia kauli ya ndugu wao ambao wametoa kauli hiyo. Sasa jambo ambalo liko hapa na hatua ambayo inafuata kwa sasa ni wanasubiriwa ndugu ili waweze kufika hasa katika eneo la tukio, waje basi wachukue mwili na kusafirisha, na mara baada ya hapo wataenda kustiri kwao. Inasadikika ama wanasema kwamba Bwana Gabriel alikuwa na mke wake mwanzo hapo alikuwa anaishi naye, lakini baadaye akawa ameondoka. Alivyopigiwa simu, kwa namna alivyojibu alisema kwamba ameenda kwao kijijini kulima, lakini wakati huo huo pia yeye akiwa amepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana, na inaelezwa kwamba wako walikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo hatua ambayo inafuata kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kulisubiri jambo hili sasa na kusubiri ndugu jamaa na ndugu zake kuona sasa kwamba watafanya nini na maamuzi hasa ya kwa upande wao. Majirani wamekwisha kuzungumza na wamezungumza mengi hasa juu ya jambo hili, lakini pia rai imekwisha kutolewa na mwenyekiti, lakini pia ushauri pia umekwisha kutolewa na baadhi ya wananchi ambao wamezungumza katika eneo hili. Kwa hiyo uendelea kutufuatilia kwa sababu utaendelea kufahamu na kujua hasa mengi zaidi ambayo yanaendelea.
Naitwa Mariamu Matokeo, mimi ni jirani yake na huyu marehemu. Kwa kweli, yani kifo chake kwa kweli kimetushangaza, maana Jumapili alikuwepo, tumekutana naye mida ya jioni, alikuwa yupo, lakini kuanzia Jumatatu mpaka leo hatujamuona, na hiyo harufu imeanza juzi. Juzi tukasikilizia, jana tukapuuzia, usiku ndo harufu ikawa imefanyaje, imezidi. Sasa leo ikabidi niwaite majirani, jamani, mbona kuna harufu mimi sielewi? Ananiambia hebu kwanza tumgongee huyo kaka. Maana akaniambia umemuona, nikamwambia mimi tangu Jumapili nimemuona mpaka leo sijamuona tena. Akaniambia haya basi kwanza tumgongee. Tukagonga mlango wa kufungua, kitendo cha kutikisa kufuli, tukakuta nzi wamejaa huko kwake, nzi wanatoka nje. Tukamuita huyo babu hapa jirani yetu, tukamueleza, ndo akamuita barozi, barozi ndo akaja mwenyekiti na askari hivyo, ndo askari wakaanza kuangalia.
Alikuwa anaishi na mke wake hapo awali?
Mke wake ndio. Maana alochukua chumba ni mke wake, sio mwanaume. Kwa hata mwenye nyumba amjui nani, amjui mwanaume. Maana alochukua chumba ni mwanamke.
Sasa kwa namna ambavyo ninyi mlikuwa mnaishi na mtu huyo, mlikuwa mnaishi katika kwa namna gani?
Kiukweli huyo mtu alikuwa hana mazoea na mtu aina yoyote. Yaani ni ile tu salamu basi, labda nakudai hela za umeme. Hivyo. Lakini mazoea yani mazoea yale yani ya urafiki kwa kweli tulikuwa hatuna, maana naye apendagi yani ushirikiano na mtu aina yoyote.
Mke wake sasa yeye yuko wapi?
Mke wake anavyodai anasema alienda kumuuguza mama yake mzazi anaumwa.
Maana mke wake ameondoka wiki iliyopita, kama sio Jumatano ni Alhamisi ndo ameondoka, anadai kwamba anaenda kumguza mamake mzazi anaumwa.
Wakati anaondoka kulikuwa kuna maelewano mazuri kati ya mume na mke.
Kwa kweli maelewano mazuri sijajua ndani yao kama kulikuwa na maelewano mazuri au labda walikuwa wamekosana.
Okay. Na hapo labda siku za nyuma hapo nyinyi mnaishi kama majirani, mwenendo wao mnaona labda kukwaruzana na vitu vingine kama hivyo. Haijai kutokea?
Kwa kweli mimi sijaiona.
Okay.
Sawa. Baada ya tukio, ninyi kama majirani mlichukua hatua zipi?
Sisi kama majirani ndo tukamuita huyu jirani yetu, jirani akampigia balozi, balozi ndo huyo akaja akapigiwa mwenyekiti, mwenyekiti ndo huyo akaja na askari. Askari ndo hao akaja maaskari wengine hapa wakaleta. Ndo wakaanza kuvunja mlango hapa wakaangalia, nakuta mtu ni marehemu ndani ameshakufa.
Na ukimwangalia labda na umri wa miaka mingapi?
Labda kwenye umri wa miaka 30 na maana sio mtu mzima sana, hapana.
Kama 30. Na ana watoto wangapi?
Anaye watoto wawili kwa mimi ninaowajua.
Wa miaka mingapi?
Mmoja sijui ni miaka 7, mwingine anaweza kawa na miaka 4 au 5.
Okay. Kwa hili sasa ambalo limetokea, majirani kuto kutembeleana, labda kuzungukiana na vitu vingine kama hivyo, inaweza likawa kwamba limesababisha hili, kwamba labda mngemtembelea hata kabla hajafanya lile tukio, kabla hajafariki na vitu vingine kama hivyo, pengine inawezekana mngemuokoa.
Kwa kweli sijui, labda kitu ambacho alikuwa anaugua sijui.
Yeah.
Maana hata jirani mwenyewe hapendi ushirikiano na mtu aina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ni ule uamuzi kwa kuwa karibu na yeye.
Yeah. Unalipi sasa la kuambia wapangaji wengine ambao wanapanga kwenye nyumba zingine, watu ambao labda wana msongo wa mawazo na vitu vingine kama hivi?
Mimi kama jirani nakwambia tu tunaongea tu vizuri na watu. Maana hao majirani tunaowachukia ndo hao ukifa kama hivi wanakusaidia, ukipata tatizo wanakusaidia.
Okay. Na wewe bado una mpango wa kuendelea kuishi hapo?
Mpango ninao bado. Maana siwezi nikakurupuka haraka haraka niseme bado mpango sina wa kuishi.
Yeah.
Mpango ninao bado wa kuishi.
Yeah.
Ndio Jazila Twaha, naishi hapa Kisongo. Ndio. Mimi kaka namfahamu tu, sikuwa najua kama anaishi hapa jirani, ila nawahi kumuona kama zaidi ya mara mbili tu. Na wala haongeagi na mtu sana sana. Mara nyingi yuko busy na mambo yake tu.
Okay.
Na labda pengine unaweza ukahisi labda kwamba mpaka hili jambo limetokea ni labda kutokana labda mke wake hayupo, kuna sehemu alikuwa anapitia changamoto na vitu vingine kama hivyo, akaamua kuvumilia kama mwanaume.
Ndio. Ndio. Nasikia kwamba alikuwa anafanya kazi ya TZ muda mfupi akaacha. Akaenda fanya kazi Bansari akawa ameumia mguu, na nilivyosikia kwa watu wanajiongea majirani wa hapa wa karibu kwamba aliumia mguu akawa amepata likizo wiki 2.
Yeah.
Kwa hiyo labda inaweza kuwa imechangia.
Na mguu uliumia na maana kwamba katenguka, akachubuka kama imekwaje?
Alikatwa na chuma na ndio.
Alikatwa na chuma. Na mpaka sasa anapoteza maisha, labda pengine mguu ulikuwa hujapona bado.
Inaweza kuwa ni tetanus hajachoma ile sumu ikawa imesambaa mwilini.
Okay.
Ndio.
Hamjasikia hata labda pengine wamekorofishana na mke wake, wamepishana hivyo?
Hapana, mimi taarifa nilizosikia mkaka aliaga, kuna watu ambao ameongea nao kama anaenda kuvuna, ndio akawa ameondoka amemwacha yeye anaishi hapo.
Okay.
Ndio.
Matukio kama haya labda pengine huenda yanatokeaga maeneo haya.
Yaani tukio la kufia mtu ndani Kisongo ni mara chache sana. Hii ni kuna mara kwanza ni muda mrefu.
Okay.
Sasa hivi ni mara ya pili, lakini ni muda mrefu sana. Labda matukio mengine tofauti na
Okay. Yeah. Ushauri wako sasa kama mwananchi jirani?
viongozi wajaribu kuwa makini na vitu kama hivi, kwa sababu watu wanakuja sehemu mbalimbali. Mtu kama huyu kwanza alikuwa hafahamiki hapa, ni mgeni. Kwa hiyo cha msingi viongozi wa kijiji wajaribu kufuatilia watu wanaishi hapa na kuwajua majina yao na ndugu zao.
Okay. Sawa, tunashukuru sana Jazil.
Asante.
Naitwa Bwana Kasim Twati Kivuyo, Mheshimiwa Mwenyekiti kijiji hichi cha Ngorbob. Kuna tukio lililotokea hapa kwenye kijiji chetu kitongoji cha Ng'oswa. Kuna ndugu amekutwa amefariki ndani, anaitwa Gabriel Siwai. Lakini baada ya Wasamaria mwema kuwaona au kusikia harufu hapo nje, wakatuita sisi kama serikali. Tulivyofika pale tukasema, tukagundua kwamba kuna tatizo liko huku ndani, hatujafungua nyumba. Tukawaita maaskari, walivyofika mlango umevunjwa. Baada ya kuvunjwa tukamkuta mtu amefariki, amelala tu hapo ndani, amefariki. Lakini hatua tuliofanya, tulitafuta ndugu zake. Kwa bahati nzuri tukawapata ndugu zake na tumekubaliana kwamba baada ya kumtafuta daktari, daktari alikuja kuthibitisha, lakini alisuspect kama Labda ametumia vitu vikali au tuseme ni sumu, na ndio maana amefariki hapo ndani. Baada ya hapo sasa tuko hapa kwa ajili ya majanga hayo na tunasaidia jamii kwamba tutafanyaje ili aweze kusafirishwa apelekwe kwao. Tumebaini kwamba kwao ni Mbulu na tumewasiliana na ndugu zake, wamesema kwamba kwa desturi ama kwa mila na desturi mtu hawezi kusitiriwa huku, lazima wafanye taratibu za kuweza kumpeleka kule kwao ili akastiriwe kule kwao. Kwa hiyo katika kijiji chetu cha Ngorbob tatizo tulilo nalo ndo hilo, na tumefanya taratibu, ndo tunasubiri sasa uelekeo wa ndugu kwamba ataleta usafiri tuweze kumsafirisha kumpeleka kule kwao Mbulu.
Na labda sasa kwa jitihada za serikali toka mwanzo mpaka hapa mpaka mmefikia, kilichowakwamisha zaidi kuto kuendelea ni familia.
Nadhani ndio ni familia, manake tumewasiliana naye wakasema kwamba aachwe tu mpaka watakapokuja kumsafirisha wampeleke kule kwao.
Okay. Yeah.
Kwa maana hiyo sisi tumetoa msaada, tulikuwa tunataka tumstiri kwenye makaburi ya serikali, lakini wakasema hakuna sababu ya kuweza kumstiri kule, lazima apelekwe kule kwao. Kwa maana hiyo sasa hivi tunasubiri taratibu, wafanye taratibu kwa ajili ya usafiri, asafirishwe kupelekwa kule Mbulu.
Na mwenyekiti, Kisongo, kitongoji hiki cha Orng'oswa, labda pengine mshawahi kushuhudia matukio kama haya yakitokea mara kwa mara ama yanatokea kwa nadra sana?
Hii ni kwa nadra, na hapa sio kwamba mtu amenyongwa au amefanya nini, imetokea tu kama alivyo kwa utaalamu wa madaktari. Mmesikia kwamba alisuspect ana nani ya kusema kwamba ni mtu amepewa sumu? Hapana. Maanake tulimkuta amelala baada ya kuvunjwa mlango, amelala vizuri na amejifunika na shuka. Mimi kama mwenyekiti napenda tu kuambia kama tutakuwa na majirani, kwa sababu inaonekana huyu ndugu alivyofariki ndani amelala mwenyewe. Kwa hiyo tuwe tunakaa na wake zetu, na kama basi unakuta hauna mke, tukae na marafiki, ili matatizo kama haya yanavyojitokeza tupate taarifa mapema, ili tuweze kutoa msaada zaidi ya kiserikali.
Okay.
Pengine mwenyekiti, hakuna ule utaratibu wa mgeni anapokuja katika mtaa ama sehemu ya mtaa kwamba lazima ripoti kwa uongozi wa kijiji ama mtaa?
Utaratibu huo upo, na ndio maana katika kitongoji hichi cha Orng'oswa na kijiji cha Ngorbob kwa ujumla, endapo panatokea matatizo tunakuwa na mchango wa shilingi 2,000. Maana yake huyu naambiwa kama yupo ndani ya mwezi mmoja ndiye ameingia akapokelewa na ndugu zake. Kwa maana hiyo bado hajachukua nyumba yake kama yeye. Kwa hiyo yupo na mke wake, na mke wake tumempigia simu, amesema yeye yuko Mbulu kule kwao kwa ajili ya mihangaiko, yuko shambani. Kwa hiyo ameshangaa.
Na wakati nyinyi mnaongea naye mapokeo yake yakoje labda baada ya tukio hili kutokea?
Mapokeo yake kwa kweli ameshtuka. Sasa hata ameshindwa kuongea sana na sisi, kwa maana kwamba tungemhoji kwamba ulivyoondoka mlikuwa na migogoro, mlikuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo ameanza kulia tu baada ya kusikia taarifa hii.
Yeah. Na baadhi ya majirani wanasema kwamba alipata shida sehemu ambako alikuwa anafanyia kazi, yani mguu wake ulipata shida. Hilo ni kweli?
Siwezi kuthibitisha kwa sababu sijui kwa kweli, kwa sababu ni mtu mgeni. Ana kama mtu ana mwezi mmoja ni mgeni na hajafika ofisini, lakini ameenda kwa na labda tuseme ndugu zake wamempokea, hawajampeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji ili tumweke kwenye daftari.
Yeah.
Maana yake hata leo tungekuwa na ule mchango wa 2,000, japokuwa tumefanya jitihada kwamba tumeandika daftari sasa hivi nimeisaini, watu wanaendelea kuchangia kiasi kwa ajili ya kumsafirisha.
Vijana wa kiume na wa kike, kina baba na wakina mama, una lipi la kusema kama mwenyekiti na kiongozi wa serikali?
Mimi naomba tuwe pamoja na tuwe tunashirikiana, manake leo kama huyu ndugu angekuwa na rafiki na ni mgeni hapa, angepatwa na matatizo yale mapema tungepata ili tuweze tukamsaidia kama alikuwa kusaidia. Sasa amejifungia ndani mwenyewe, ndio shida sasa. Kwa hiyo tuwe tuna ushirikiano, na pia mtu atakapofika maeneo husika afikishwe kwa uongozi, tumtambue na tumweke kwenye lile daftari ili tuweze kumsaidia pindi atakapopata matatizo kama haya.